Kwanza na gazeti la The Star ambapo nasema kwamba Rais William Ruto katika mikakati yake ya kuweza kupata uungwaji mkono na vigogo wa siasa hapa nchini Kenya, inaripotiwa kwamba analenga kuweza kuangazia Kalonzo Musyoka pamoja pia na Eugene Wamalwa. Lakini wandani wake wanasema kwamba amekuwa wakijaribu kumfikia Kalonzo lakini amekaa ngumu, na inasemekana kwamba sasa lengo lao ni kuweza kuangazia Eugene Wamalwa na baadhi ya viongozi wengine, na lengo lao kuu ni kuweza kuisolate ex-DP Bwana Rigathi Gachagua ambaye amekuwa kidonda, inaitwa kidonda sugu hasa katika maeneo ya Mlima Kenya, huko Rais William Ruto akitaka uungwaji mkono pale. Kwa hivyo ni habari ambayo imechapishwa kwenye gazeti la The Star, vile miungano ya kisiasa inaanza kupangwa pangwa pale. Alafu nikiangalia gazeti la The Standard, nao wamemulika walimu wakuu, masaibu ambao walimu wanapitia chini ya our principals, yani our principal, wengine wao wamehusishwa na mambo ya corruption, mambo ya entrenched tribalism ama ukabila ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika baadhi ya mashule. High handedness pia imemulikwa pale na biased promotions, na wanasema hizi ni mambo ambayo walimu wanapitia katika mashule mbalimbali pale, msikilizaji. Kwa hivyo ikiwa ni mwalimu na umepitia masaibu na labda ungependa kuzungumzia kuhusu vile principals ama walimu wakuu wameweza kuwanyanyasa pale na ungependa kuimulika, waweza kuizungumzia hapa Radio Jambo. Mwisho nikiangalia gazeti la Daily Nation, na baada ya muungano ya walimu ama maafisa wakuu katika muungano wa walimu kuweza kutia sahihi makubaliano kati ya serikali na muungano wa walimu kuhusu mambo ya SHA. Kuna baadhi ya walimu especially kutoka primary school heads ambao wameleta utata sana, wakidai kwamba hamkuwa na public participation, na pia wanasema kwamba haya makubaliano ni kama yaliharakishwa bila ushauriano kamili pale. Kwa hivyo imeleta utata, kuna majibizano ambayo yanaendelea pale, lakini kumbuka tayari makubaliano yameweza kutiwa sahihi pale na migration from M Minute Led Consortium itakuwa inaanza mnamo Disemba tarehe 1 baada ya hayo makubaliano pale. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo imemulikwa pale, msikilizaji. Alafu kuna habari ya tanzia, Bwana Mle, najua kwamba unajua huyu msanii ambaye hata ngoma zake tumekuwa tukicheza sana hapa. Ni msanii wa gospel anayejulikana kama Bayo Betty Bayo. Unamfahamu Bwana Mle?
Namfahamu Gidi.
Aliaga dunia hapo jana hapa jijini Nairobi. Naona pia ni habari ambayo imemulikwa pale. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa unamtambua Betty Bayo, ungependa kusema nini?
Gidi, kwanza pole sana kwa familia yake.